Naona mvua.
Vipi Mwanza nasemaje?
Alhamdulillah, mvua. Tumeamka na baraka. Tumeamka na baraka ya mvua.
Kidogo nizunguke.
Oh, ndio.
Chichi.
Oh. Asante. Mkuu hapa.
Katibu yule kule.
Ah.
Kuna nani? Jambo lishakaa.
Eh.
Wangu jambo bwana. Mambo yanaendelea.
Salama.
Nashukuru.
Bosi kishafika.
Saa 9.
Kishaingia.
Baba umekimbia huko.
Dari. Haji umemuona?
Alhaji Kalala na sana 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 Alhaji Kalala.
Sheikh Zaid Tambushi.
Baraka. Baraka kubwa sana.
Atatupigia dua.
Lazima bosi wangu hapo inabidi niwe mtulivu.
Sasa lakini mufti kishafika sasa.
Sikia ile bismillahi rahmani rahim.
Kutana mkuu.
Tunawasiliana, nilikuwa Kilwa, tunawasiliana na mufti amekuja Kilwa. Sasa ndio kule zahanati.
Kutana katibu mkuu wa BAKWATA, mkurugenzi wa hija BAKWATA. Tunazindua hija kitaifa hapa Mwanza leo.
Mwanza leo
Mwanza Hoteli.
nyumbani Ukerewe. Kuna jambo niliomba nikamwambia mkurugenzi lipatiwe. Nzuri kwa ajili ya shughuli yetu pale. Tunashukuru sana. Kuna ile shule
Jioni pia asubuhi sana. Basi tutaonana huko. Wangu wa wilaya ameniambia nakimbia mno rudi hapa halmashauri mpaka Bashir. Biangai, mimi nafikiri umeniruhusu kutoka.
Mheshimiwa, nimekuruhusu.
Ya baba yangu. Kumbe wewe sasa. Nashukuru sana. Kwa bwana ukiniona nipiga hodi, wewe univumilie.
Karibu sana mheshimiwa. Wagesa, karibu sana bwana.
Hapana, yani leo
Sheikh wa mkoa wa Simiyu, Sheikh wa mkoa wa Mara tumekuja kumpokea
Kwa tumewekea
Karibu sana.
kutana mkuu wa wilaya ya Ukerewe.
Tuko visiwani Ukerewe, karibu sana sana. Wewe jirani yetu Simiyu hapa sio mbali. Kabisa kabisa. Kuna mgeni wetu Kenan. Ya.
Omar. Hiyo mjomba basi kila kitu hela.
Safi sana.
Hamna
Ndugu yangu.
Mwamba.
Jamani, za siku
Za siku nyingi.
Nimefurahi kukuona.
Nyingi salama.
Tuko pamoja, nafurahi sana.
Tunabadilisha mambo kubadilishana hapa.
Wewe unatoka, sisi tunaingia. Kheri kubwa. Nashukuru.
Angalia ratiba zao wamepangaje. Miwani yangu nayo.
Eh.
Mwenyewe. Ndio. Ndio. Pia asubuhi waingia alfajiri hiyo hiyo. Nimeswali kwenye ndege kama kawaida. Swali alfajiri.
Ukiamini kwamba tarejea na kikosi kile kile waje wakamisha timu sasa hivi zinathubutu sasa kuanza kusajili mpaka wachezaji wa nje. Sio msimu uliopita, sio msimu uliopita, msimu uliopita kama unakumbuka.
Mapema sana tupumzike. Kilwa alhamdulillah, Kilwa tumefaidi bwana. Alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante sana. Asante. Tunakuinua sasa hivi Kilwa kweli.
Sana.
Na bahati nzuri tunapata shekhe mzuri sana. Anachangamka.
Ya. Kijana mdogo lakini mzuri sana.
Anafanya kazi yale tunayotaka yote anafanya.
Mwacha bwana.
Alhamdulillah. Sasa karibuni tutakuwa na ziara huko.
Tunampa kazi maalum.
Badi maalum huyo. Chapa kazi. Kabisa. Kwa ajili ya kwa hii mipaka katika kuboresha namna gani ya ya utawala na kuendesha mambo. Sasa ipo katika ardhi ya inayoitwa Tanzania. Wajibu wa ibada ni wajibu wa amani katika nchi. Ukiwa na amani utaweza kuabudu, lakini kama hakuna amani lazima tuiunge mkono katika masuala ya maendeleo, masuala ya amani, kuhakikisha kwamba mambo yana maana pakiwa na jumuiya ya watu wenye akili mbalimbali, fikra mbalimbali, basi huyu nyinyi ndio watu tunawategemea bwana.